From Monday to Saturday ako busy.
Busy. Oh.
Lakini leo anataka twende nyumbani mapema ndo uende kwa Grace. Si ndio? Huyu Grace ndo nani? Huyu ndo mpango wa kando?
Hapana. Mimi sijui mbona unataka kunielewa.
Ni nani? Si ati sikatai kukuelewa.
Sasa Grace nani maana unamtumia hadi kifua bro? Sikuwagi mchochezi lakini naona ufanyi poa mazee.
Ndio mimi nakwambia, ndio nakwambia hivi, hakuna hakika kwamba hicho kifua ni changu. Alafu hiyo text ya
Hello, mambo vipi? Ni Lamonike hapa na nilivyowaahidi kuwa tuko hapa ku clean the streets maze. So kitu nilifanya hapa ni niko sehemu fulani hapa, sehemu fulani ambao unaona kama kila sehemu ni macouples couples tu. Leo nimepata dem fulani hapa na mpenzi wake wakiwa wanafanya mambo fulani, nimepiga story moja mbili tatu, wamekubali tufanye mambo fulani hivi. Wa bro vipi?
Ah, poa sana sasa.
Waitwa nani msee baba?
Ah, mimi naitwa Single Boy, mimi msanii.
Unajiita single boy bro, alafu kuna mpenzi wako hapa asikii vibaya.
Wewe anajua kwa sababu ndio jina la stage sasa.
Oh, we ni msanii.
Yeah.
Oh, huko umeniambia mapema kwa nini bro?
Kwa sababu nilikuwa nataka niambie watu angalau wakajua kwa subscribe channel zangu.
Oh, sawa vipi?
Poa sana.
Waitwa nani dada?
Mi naitwa Jane.
Eh, by the way mnapendezeana sana mkiangalia mko sawa.
Ndio, asante.
Asante.
So nyinyi ni wapenzi sio?
Ndio.
Alafu umeniambia unaitwa nani dada?
Naitwa Jane.
Jane. Hata huwezi sema jina la mpenzi wako.
Oh, Jane wake single boy.
Oh, sawa. Ah, vipi bro?
Ah, safi.
Okay, lakini na by the way nashukuru sana sababu umenipa nafasi ya kuja kuongelesha hapa unajua.
Yes.
Ya, hiyo ni privilege kubwa sana but remember we are now here to clean the street. Kama utapatikana na makosa itabidi maybe ukubali useme sawa, mtasameheana pia, lakini mi naomba sana msije mkapatikana na makosa.
Ndio, hatuna makosa.
So unaamini kabisa una makosa?
Sidhani mimi sina makosa.
Unaamini una makosa kabisa?
Sina makosa.
Napenda unavyojiamini dada.
Ndio.
Ah, vipi bro, wewe unajiamini ama bado?
Ah, kwa sababu wacha makosa yakipatikana vile mmesema kwamba utakuja kusafisha tutasafisha, lakini sidhani kama ni makosa.
Okay, unajua sasa, unajua bro, mimi kitu ambacho najaribu kuhakikisha hapa, sitaki tukosane ama tupigane, unaelewa?
Yes.
Tuko hapa sasa, ni mimi nimekuja kwa upande wangu kuona kama mnaaminiana, unajua. Sitaki mje kupotezeana muda, maybe huyu anakucheza ama unamcheza, alafu ikuwe kama si sawa, sio? Yeah, so mimi kitu ambacho nahitaji tufanye ni kila mtu atoe simu yake mfukoni. Uko na simu hapa bro?
Yeah.
Oh, uliniambia uko na simu, uliniambia uko na simu hapa. Naona, oh, naiona mkononi tayari. Ni kama unajiamini sana wewe.
Najiamini.
Ah, si mbaya kujiamini sana pia. So what we'll do, nataka tuangalie messages ambazo ni WhatsApp, Facebook, Instagram kama uko na Instagram lakini Twitter ikiwezekana. Lakini hataki tuchukue muda mwenyu sana, sinaona nilikuwa mnajifinjari kutembea tembea, so singetaka nichukue muda wenyu mwingi sana.
Ni sawa.
Ni sawa, hamna shida.
Hapo. So tuanze na nani? Nadhani ladies first every day ama bro ama uonaje?
Ni sawa, ni sawa, hamna shida. Ni sawa, ni sawa.
Haya sasa hebu sasa nataka mbadilishane simu.
Lakini ni sawa.
Nilikuwa nishamuelezea, baada hajakwambia ndo nimewaambia sasa kuna kubadilishana simu.
Ah, bado. Ni sawa, ni sawa.
Sasa so kama lakini ngoja niwakumbushe mwanzo, mkipatikana na makosa tafadhali, we are here to solve it. Vizuri tu, si kwa ubaya, furugu hatutaki, lakini tuko sawa.
Ni sawa, ni sawa.
Sawa bro.
Hamna shida.
Ah, hebu simu yako mpe huyu sasa. Unajua nimewaambia tunaangalia Facebook kila sehemu. So nadhani sasa umesema tuanzie yake sio? Hii ni yako sio?
Yeah.
Hebu unajua, hebu fungua bro. Unajua kiloki yake ama bado?
Sijui ananiambia huyo anapenda kila wakati.
Ah, hajakwambia. Eh?
Anapenda kubadilisha kila wakati. Sijui kwa nini lakini
Ah, kubadilisha si mbaya pia, si unajua privacy.
ni kweli ni muhimu.
Yeah. Hebu sasa tuanzie, utaweza songa tu angalie bado. Umesema WhatsApp, uko na WhatsApp mbili, WhatsApp business na GB. Sasa tuanzie ni gani huwa unatumiaga?
Ndio. GB.
Oh, ni GB hapa.
Ndio.
Oh, so utumiagi business?
Natumia mara kwa mara lakini GB sana sana.
So, mbona huwa unatumiaga WhatsApp mbili naona hapa?
Ingine ya kazi, ingine natumia tu sababu ya
So tutaweza angalia zote kwa pamoja.
ni sawa.
Sasa. So hebu bro, sasa mimi kitu ambacho nahitaji ufanye, wewe ndio unaangalia mwenyewe. Okay fine, nitakusaidia kuangalia, lakini pia wewe ndio utaangalia sana uone kama kuna makosa. Tuanzie na huyu Anto. Okay, si haina tatizo Anto. Unamjua Anto?
Awe namjua ni jamaa fulani pale kwenye kinyozi huwa anashinda kwa sana naye hata.
Oh, Anto alafu amwambie kitu ni mambo. Oh, sasa si mbaya. Huyu Levin pia unamjua? Lakini uzuri naona ni vitu simple simple tu wanaongeleshana, sio?
Kweli.
Grace ni demu ama sasa angalia vile wasema, unajua pia sometimes siku hizi mademu ni waongo bwana.
Ah, ndio hivyo nakwambia.
Huyo rafiki tu.
Oh, ni rafiki.
Huyo ni rafiki.
Oh, sija.
Huyo rafiki.
Oh, si mbaya, haina tatizo. So hebu angalia huyu Huyu nani? Sasa songesha hizi simu ndo tuangalie kwenye kamera pale. Hapo. Ah, huyu ni mamake anamuulizia kama alituma zile pesa. Oh, so biashara ni ya mamako?
Yeah, biashara ni ya mamangu.
Oh, ni ya mamako.
Na hivi subiri kwanza, subiri kwanza.
Ah, bro, hebu angalia pole pole. Huyu ni nani unaona? Oh, huyo Edu. Edu ana tatizo, anasema ukoje lakini hebu huyo Vivian.
Watu wengi hapo ni suppliers na wafanyikazi wetu.
Sawa, lakini sisi tumetupatia nafasi ya kuangalia angalia.
Oh, ni sawa, ni sawa.
Tumia tu, atumia tu.
Haya. Okay, naona hii ni ya business, hii ni ya biashara. Utaweza toka hapo. Hebu tuende ya hiyo ingine ya GB. GB ndo nasema ndo natumiaga sana kwa washikaji wako wa karibu, si ndio?
Ndio.
Oh, huyu ni ZP. Ehe, Timo. Ngoja kidogo bro. Usiharakishe bro, unajua lazima uangalie angalie, si kupita pita tu.
Naangalia pole pole pole.
Si kupita pita tu. Si unaona huyu? Oh, I'll pay. So zote naona kama kuna zingine ambazo ama unaibia mamako pesa bwana.
Hapana, hapana. Ni zile tu za biashara. Unajua ukipata pesa unaanzisha biashara ingine.
Oh.
Lakini samahani kidogo kwa sababu naona huyu Timo na huyu Timo hisi
Ndio.
Anacheka sana, alafu emoji alafu.
hapana, si ndo hivyo ndo hivyo ndo hivyo.
Lakini pia oh, hii ni mambo ya kanisa pia. Ni kama
Lakini kuna tatizo na huyu Timo kwa sababu si mara kwanza mimi kumkataza kuongea naye.
Timo unamjua? Lakini sinaona kama ni mambo ya kanisa ama anajificha ndani ya kanisa.
Lakini ni masuala kwa sababu mara kwanza ilikuwa hivi. Kwanza mara kwanza ilikuwa biashara. Kwa sasa hiyo unajua imefika kanisa. Hatujui ya tatu itakuwa wapi sasa.
Hebu ngoja. Sasa unajua ukitaka kujua kama, hebu angalia messages. Sinaona ni Timo sana sana anakuwa kama anamtext, anaangalia, hebu angalia, hebu ngoja kidogo bro. Timo. Ah, lakini sasa sinaona huyu demu wako ni kama a reply message mingi zake. Timo ndo kama anafuatilia sana.
Lakini mwenyewe aliniahidi kwamba hii namba yake ya Timo alifuta kwenye simu.
Nilimwambia nilifuta, lakini kuhusu kazi, kanisa, twapatana mara mingi. Hata nikifuta bado atanitext.
Lakini sasa tatizo ni unamdanganya ulifanya hivyo lakini bado.
Kweli nilifuta hata text zake nilifuta zote, lakini alinitext tena. Hata ukiangalia text ya kwanza, Timo ndo aliniongelesha.
Sasa nashangaa, sasa unasema umefuta na bado naona kama kuna anaonaga status zako. Kwa nini?
Hiyo sasa unajua mtu mnafanya biashara, mnapatana mara mingi mingi, itabidi tu mnaongea. Lakini hakuna kitu chochote, urafiki tu ile kweli, lakini si kuifuta.
Lakini si umesema ulifuta namba yake?
Nilimwambia niliifuta, lakini si kuifuta.
Sasa hiyo ndo tatizo unajua ukitaka kuwe mkweli, ukiona kama huwezi fanya kitu fulani mwambie, oh baby, mimi siwezi delete hii namba lakini pia nitakuwa na boundaries. Unajua boundaries pia kwa kila kitu ni kitu cha muhimu.
Nilimwambia nitaifuta, lakini nilijaribu kumweleza.
Bro, utasemaje kuhusu hili swala yani?
Mimi kusema kweli kwa sababu
Hebu Timo, hebu sasa what you'll do, hebu sasa ameona sinaona si sana wanachati hapo kwenye Facebook. Hebu ona kama kwa calls wanapigiana simu sana. Kwa calls, hebu ngoja kidogo. Calls, rudi nyuma. Rudi nyuma, rudi nyuma tena. Oh, sawa. Hapo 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 calls Timo. Bado Timo ndo ako juu juu.
bado Timo ndo namuuliza, unajua mimi mara kwanza, unajua vizuri nikwambia huko. Mara kwanza huyu Timo nilijua ni yake.
Timo, ngoja ngoja.
Na nikamkanya mara kwanza. Akaniambia kwa kweli mimi babe, mimi siongee na Timo tena. Sasa inakuja tena sasa hadi bado wanapigana simu. Na kama ni biashara huyu Timo kidogo hiyo kampuni ashatoka. Sasa wanaongea biashara gani wanaongea?
Oh. Amesema mambo ya kanisa bro. So what you'll do?
Mama kanisa vipi? Hawashiriki kanisa moja. Mimi nashiriki kanisa moja na bibi wangu hapa.
Oh. Lakini sinaona kama kuna, hebu ngoja Timo, Gregory. Sana sana ni maboy boy. Hebu songesha Gregory. Vivian tena bado. Ngoja. Lakini sinaona sasa hawapigiani sana. Naona haiko mbaya sana. Hebu hapo sawa. So ulisema uko na Instagram?
Ndio iko.
Lakini by the way kuna hiyo kitu moja Timo sasa nashindwa mtafanyaje, lakini mimi kitu ambacho nawaomba tafadhali. Mkifika nyumbani tafadhali msikosane kwa kitu kidogo. Mimi nimesema nimekuja ku clean the trees, lakini street I mean. Ni vizuri msije mkakosana kwa sababu yangu mimi, sawa?
Ni sawa.
So what you'll do, uko na Instagram ama
Iko.
uko na Instagram? Hebu njoo. Iko wapi hebu? Hebu songa songa. Iko wapi? Oh, umezipanga.
Ndio hiyo hapa.
Ai, oh. Najua sikuwa nimeona kama umepanga alphabetically saa. Hebu ngoja. Instagram. Unapenda kufollow akina Diamond.
Ndio.
Harmonize. Lakini si bro kwa sawa akifollow hao ni wasanii pia, si unajua?
Na hapo sina tatizo, hapo sina tatizo.
Oh, sawa, sasa ina tatizo. Yeah, Instagram messages haina. Ngoja kidogo. Huyu ni nani?
Oh, huyu ni nani? Levin anakutext. Oh, anakutumia emoji za love love hapa. Bro, hapo unaonaje? Lakini si mbaya sana.
Sasa sijui Levin huyu ni mwanamke ama mwanamke, kwa sababu hata sura yenyewe alivyoweka pale inachanganya.
Ah, ni boys. Unaona hizo, unajua maboy ndio wanawekanga hizo vitu ambazo zinakuwa kama tsunami tsunami. Yaani si nini? Ah, lakini si mbaya sana.
Sasa huyu Levin ndio nani?
Si unaona yeye ndo amemtumia nini? Bro, usio unakasirika na vitu vidogo vidogo.
Si kwamba kasirika, ndio maana nikuulizana kwa sababu hii simu yenyewe anakuwa anaificha yani sasa.
Ah, so ukoage nayo sana.
Yeah.
Lakini sasa kama mnaaminiana mbona asikupatie simu mnaangalia angalia?
Kweli.
Lakini umeridhika kila kitu kiko sawa, ni huyo Timo peke yake.
Ah, mimi masuala timu mimi akirekebisha pale mimi sioni kama kuna tatizo lingine sasa.
Sawa, haina tatizo. So kama ndo hivyo sawa. Hebu tuangalie sasa ni simu yako. Simu yako. Lakini bro, mimi nawakumbusha tena, isije kawa kama uko na makosa alafu shika simu. Hebu. Oh, huyu hajaweka nini?
Hata naijua.
Oh, unajua?
Eh, ndio hiyo.
Oh, ndio maana umetoa haraka. Sasa wewe ndio unataka uangalie tuanzie wapi? WhatsApp, tuangalie tuanzie calls, messages, nini?
Tuanze messages.
Messages, rudi nyuma. Oh, na yeye amepanga alphabetically, messages. Hii ni Safaricom. Safaricom. Oh, hako na Airtel bado, hizo ni zile message za credit nini. Ngoja.
Hii M-Pesa hapa ametumia nani pesa?
M-Pesa si kawaida, sinajua. Pesa si mbaya.
Lakini
Ama hebu utaweza muulizia kama unahisi ni vibaya kutumia mtu pesa kwa M-Pesa, utaweza muulizia bado.
huyu nani hapa? Umemtumia 2,000.
250, 2250.
Kuna 6,000 na ilikuwa
Lakini
date 3.
si mbaya kutuma pesa.
Si hiyo siku ulisema huna pesa ama na zangu?
So anasema ana pesa lakini chini ya maji ana pesa mingi.
Si ndio? Angalia hapa.
Bro, lakini ufanye fiti kama ndo hivyo.
Ah, nimekubali kwamba nasema sina pesa kwa sababu hizo pesa anajua kuna mchango tofauti kufanya nyumbani, kuna msiba nyumbani. So hizo pesa mimi ni mwenye kamati pale.
Oh.
So nilikuwa mimi kama mweka hazina nilikuwa nakazituma kule.
Oh.
Si kwamba sikuwa na pesa zangu lakini ziko kamati maana nilikuwa natuma.
Sawa.
Yes.
Lakini sasa unajua si umuelewe tu kwa hizo vitu unajua. Sasa what you are doing here ni loyalty, kuangalia kama kuna mtu ambaye mpenzi hivi.
Lakini unajua kama mpenzi wangu anafaa kuniambia nilipata pesa natuma nyumbani.
Oh, ni vizuri lakini si hata mtakuja kurekebishana, sio?
Ni sawa.
Ah, hebu angalia sasa, huyu ni Mary. Mary anamuuliza kama utakuja saa 2. Oh.
Ngoja.
Mary saa 2 akasema hawezi kuja, ako na wewe. Aha.
Mbona
Akasema hawezi kuja, ako na wewe. Si unaona?
haizi kuja? Ngoja.
Lakini si uzuri amesema ako na wewe.
Amesema niko na mimi, kwani yeye ni nani? Mary, huyo Mary ndo nani?
Nadhani Mary, hii issue ya Mary tushaongelea na si mara ya kwanza. Nilikwambia Mary ni ex wangu.
Lakini anakuuliza mtaonanaje na uko na mimi? Ex wako?
Hebu angalia kwenda chini. Mary. Lakini si unaona uzuri anajitetea anasema ako na wewe, so ni kama hawakutani hivi, sio?
Ndio.
So kuna, hebu angalia vitu vingine, unajua just look something which is so suspicious kuliko hiyo. Mary, Dan, Gregory. Sana sana hata huko na namba ya Gregory.
Huyu Gregory huyu ni rafiki wa familia, huyu ni mtu namjua huyu.
Oh, oh, sawa, hebu angalia sasa. Hapo ni kama ana messages mingi, toka hapo, toka hapo. Toka hapo rudi twende WhatsApp, WhatsApp.
Ndio. WhatsApp.
WhatsApp huyu ni amearchive nani huyo hapo? Oho. Tuza hebu sababu tumesema lazima tutest loyalty, lazima ufungue hiyo mwenye amearchive hapo tuone ni nani. Oho. Oh, bado ni hiyo Mary. Oh, haya, kumbe bado ni kama hataki story zake sana. Hebu tuende Johnny. Oh, bro unafanya kazi gani? Naona kama
Ah, mimi nafanya kazi ya stima.
oh, ndo maana watu wanakutext uko wapi, njoo fanya kazi nini. Oh, sawa. Ngoja kidogo, ni nani? Hebu bwana wewe. Sitaki nikusemee sana. Huyu Shalini, sitaki niseme sana. Shalini emoji peke yake mpaka nani?
Na iko na emoji ya mapenzi.
Hebu Shalini, hebu. Hebu bro songa kidogo hapa tafadhali. Shalini, unajua mimi nimewaambia sitaki mkosane.
Sasa ya kwanza inasema, sasa mpenzi, uko wapi? Masaa inaenda kwani huji?
Ah, masaa inaenda kwani uji. Kwani alikuwa anakuja wapi bro?
Kama ni Shalini, yani mimi naweza sema kwamba Shalini mimi sina nini ya mbaya.
Kwa sababu
Lakini sasa mnaitana wapenzi, unajua hiyo ndio tatizo bro.
ni kweli, no, ni kweli unajua
Huoni kama unaumiza mpenzi wako?
Kuna ingine hapa.
kuita mtu mpenzi yamaanisha kwamba mko naye kwenye uhusiano. Yaani ni ile swala tu ya kutaniana, lakini sina naye ni nyingine.
Kutaniana.
Yeah.
So unaanza kusema ni kutania. Sitaki nichochee sana lakini bro, mimi sioni kama kuna kitu ambacho unafanya kizuri.
Hata kidogo hapa naona. Jana uliniambia uko na mkeo, ukasema utakuja kesho.
Lakini niwaulize nyinyi wa Coast, mbona Kiswahili chenu ni kama ni cha Coast hivi?
Hii siku ndo hapa. Hapana, kulelewa tu mtaani.
Oh.
Ndio.
Hebu endelea lakini tusije tukatoka kwenye hiyo.
Kumbuka leo ni tarehe 4 na pesa ya rent ni hadi date 10.
So ni wewe unamlipia rent, ngoja kidogo.
Ngoja.
Vile nilivyokuambia kwamba mimi ni mtu ambaye mimi ni msanii na tuko na kikundi fulani tunafanya masuala ya usanii. So unakuwa kwamba kuna wakati fulani unapata mwenzenu amekuja akiwa na matatizo. So mnapatiana jukumu la kwamba mimi nitakuwa namlipia renti, mwingine atakuwa anamlipia chakula.
Lakini bro, mbona unafanya mpenzi wako aanze kukushuku? Maana unasema ni nani, lakini sasa vile mnachati hapa mpenzi mpenzi itakuwaje bro? Si unaona
Ndio maana nakwambia kwamba mpenzi ni jina la utani, ni jina la urafiki tu, lakini yeye mwenyewe anajua nampenda.
hivi ni kweli?
Ngoja. Sikuamini sasa nimeanza kuwa na shuku.
Lakini bro, kuna vitu zingine ambazo haufai kufanya bro. Unajua kama unapenda mtu haifai kuitana wapenzi nini, vitu kama hizo nafaa unakosea bro.
Ndio.
Unaelewa?
Lakini sikatai, lakini ni vile nimekuambia kwamba ni masuala tu ya urafiki tu. Unaona? Kwa sababu unajua unavuta mtu mpenzi pasipo na hisia, hamna kitu kingine kwa sababu ni urafiki tu.
Sasa unajua hiyo ni kumuumiza. Unajua mpenzi wako hawezi jua kama si hauna hisia zozote, unaelewa?
Ya ndio maana kwa simuelezi, kwa sababu najua ni mtu ambaye kidogo anatemba haraka. Ndio maana kwa simuelezi masuala kama hayo. Kwa sababu najua nikimueleza hivyo ndo atalipuka.
Oh, lakini bro, mapenzi mpaka mnalipiana rent hapa. Maze, hebu ingine, hebu hapo unasemaje? Unajua mimi sitaki hapo, unasemaje kuhusu hilo jambo?
Sijui mbona huyu Shalini simuamini, na tena kuna group. Wameform group ya WhatsApp. Na mbona hajasema hapo?
Anasema kwenye message, kwenye inbox, yani kwenye inbox.
Message kwenye inbox yake.
Bro, unaona sasa
Mbona hapa naona kama kuna tatizo.
Kwa sababu anajua mimi ndo nashughulikia masuala ya rent, ndio maana kwa ananitumia message mimi mwenyewe kwamba mimi nashughulikia masuala ya rent.
so huwa hiyo rent huwa mnalipaje?
Lakini
So kwenye group kila mtu analipiwa mwezi mwingine tofauti ama?
Hapana, ni majukumu ambayo ni mimi mwenyewe nimejukumiwa kwamba nitakuwa namlipia rent kila mwezi. So nikichelewa kidogo la kuwa ananikumbusha, unaona?
So huyu Shalini huwa unamjua sio?
nilimuona kwa picha akaniambia huyu ni Shalini, lakini
Oh, alafu na kwenye hiyo group yenye wako sio?
ndio, lakini kuna vile niliona kama wako na uhusiano kidogo.
Okay, ushamuulizia huo uhusiano kwa nini ambao wanaenda sana sana wanakuwa kama ni wapenzi?
Ndio nilimuuliza akaniambia hakuna kitu, hata hakuna kitu chochote ila tu tunasalimiana, hiyo inaishia hapo.
So
Sasa hapo kuona mambo ya rent, hiyo hapana. Hiyo, hapana.
lakini pia mimi niwakumbushe tena, sitaki mkosane. Unajua vitu kama hizi ni kusolve tu
Si ati tunakosana, lakini angeniambia mapema, angesema huyu Shalini mimi namlipia rent.
Huyu hapa. Unajua isiwe kama mimi ndo nakuangalia kila kitu. Mbona macho dada? Mbona hivyo? Ona huyo.
Grace.
Grace.
Nimtumia hadi picha yake kimuonyesha kifua.
Grace. Grace, Grace nani bro? Sasa unajua umetetea sana kuhusu nani? Sasa hapa sijui utasemaje hadi kifua unamtumia.
Mimi
Mpenzi, utakuja lini? Hiyo kifua natamani kuiona. Nitakuja leo jioni. Hii ilikuwa siku gani? On Tuesday.
Tuesday saa 10:30, saa 10:37.
Yeah.
Oh.
Na hii siku uliniambia mko na mkutano. Hii siku ulisema mlikuwa na mkutano.
ni mimi
Bro, mbona unaonekana kama wewe ni muongo sana?
si mwongo. Unajua mwenyewe amesema kweli, nilimwambia niko mkutanoni, si ni kweli? Na hiyo simu yangu na best yangu fulani ambaye alikuwa anaitumia. So huyo Grace, huyo ni mtu wake. Na yeye masuala alikuwa anafanya hapa.
Mtu wake na kifua ni chako ama hujui kifua chake?
Ni chake nakijua.
Hapana, kwa sababu hakuna sura inakuja kama kifua changu, ana uhakika gani?
Hebu kasirika kabisa.
Lakini angalia hapa, hata hii text ya leo asubuhi, leo niko na mpenzi wangu tutaonana jioni. Hiyo ni kusema nini?
Ya ndio maana yake nilimwambia, nilikuwa namwambia hapana.
Ndio ulikuwa na haraka ya kutoka hapa uende kwake, si ndio?
Hapana, nilikuwa namwambia mimi.
Ulikuwa na haraka ya kutoka hapa, unasema nini? Twende nyumbani Kuna mahali unaenda kumwona Grace.
Sasa bado haijafikia hapo.
Hapana, sijakataa.
Nilikuwa nakwambia mimi si John, mimi si John.
Lakini msipigane tafadhali. Unajua mimi kitu ambacho
Hapana, si ati tunapigana. Hebu ngoja. Hebu ngoja. Uliniambia aje?
Wewe nilikwambia nini? Nilikwambia
Uliniambia tunaenda leo, alafu jioni kuna mahali unaenda. Una mkutano wa dharura. Ingekuwa kwa group. Hebu angalia hapa. Hii ni group.
Yeah.
Unaona amesema leo nini?
ametuma, yeah, hakuna mkutano.
Hakuna mkutano. Leo hakuna mkutano.
So leo umekuja kujivinjari tu hapa.
Leo amekuja. Leo ndo tu ilikuwa siku tushinde na yeye. From Monday to Saturday ako busy.
Busy. Oh.
Lakini leo anataka twende nyumbani mapema ndo uende kwa Grace. Si ndio? Huyu Grace ndo nani? Huyu ndo mpango wa kando?
Hapana. Mimi sijui mbona unataka kunielewa.
Ni nani? Si ati sikatai kukuelewa.
Sasa Grace nani maana unamtumia hadi kifua bro. Sikuwangi mchochezi lakini naona ufanyi poa mazee.
Mimi ndio nakwambia hivi, hakuna hakika kwamba hicho kifua ni changu. Alafu hiyo text ya asubuhi nilikuwa namjibu kwamba mimi si John, mimi niko na mpenzi wangu.
Hapana.
Wewe mwenyewe acha John mwenyewe ataongea kwa simu yako.
La, hapana, hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Huyu Grace ndo mpango wako wa kando.
Sasa kama unataka kuniamini utaamini nani mwingine sasa? Hii miaka yote tumekaa sasa hichi kitu kidogo kidogo tu.
Si ati nakataa kukuamini. Si umeona? Umeona ametuma hadi kifua.
Nimeona, nimejionea ndio maana nashangaa. Unajua amejaribu kujitetea lakini mazee inauma bro.
Lakini sio hivyo bro. Yeye mwenyewe anajua mambo mengi ambayo nimemfanyia. Sasa hichi kidogo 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 tu alafu anajua kwamba ni uongo.
Huo unamfanyia mambo kama gani?
Yeye mwenyewe anajua.
Lakini mpango wa kando, uliniambia mimi ndo peke yangu niko maishani yako.
Na sio ndio hivyo. Kwani wewe umeona kuna kitu kingine tumeongea na isipokuwa tu hiyo masuala ya meeting? Kunayo?
Hebu.
Siku nayo, angalia, hii siku aliniambia ameenda meeting. Unaona, alimwambiaje leo saa 10?
Ameenda meeting. Ilikuwa saa 10 na 37.
Akamwambia niko njiani. Hii ingine akamwambia asante mpenzi kwa kuja. I felt good. What is the meaning of that? Hiyo ndo inamaanisha nini? Yaani unataka kusema
I know.
Msipigane msipigane, msipigane, mtafunja nini?
wewe, si ati tunapigana.
Msipigane. Tafadhali msipigane. Unajua mimi hiyo ni kitu ambacho mtafanya kusolve pole pole, na mimi niliwaambia I'm here to screen this, lakini si kupigana.
Huyu sikatai, amenileta hapa, amenileta hapa, lakini
Tafadhali. Sawa, mimi ndo nimekuja kuwatafuta na mimi ndo nimekuja kuwakosanisha na sitaki nyinyi mkosane tafadhali, kwa heshima zako. Sawa? Kitu ambacho nahitaji mfanye, hiyo ni kitu ambacho bro unasemaje kuhusu hili?
acha nikuambie,
Lakini unajua pia inafaa ukuwe mtu ambaye ako straightforward ndo mpenzi wako akuamini ama
Unajua mimi ni mtu nimekuwa straightforward sana kwa ex. Ni kweli? Na sasa tumekaa naye zaidi.
bro, unajua unanichanganya pia. Nini inaonyesha kama uko straightforward vile kama unamdanganya danganya hivi.
Simdanganyi, mwenyewe anajua mambo mengi ambayo nimemfanyia.
niambie ukweli basi, niambie ukweli, huyu ndo mpango wa kando?
Mambo mengi nimemwambia. Mimi hakuna masuala ya mpango wa kando. Mwenyewe unajua huyu Grace ni nani? Wewe unajua huyu Grace na Charlene ni mtu.
Simjui, nilimwona tu kwa picha
Si ndio hivyo kwa sababu tuko group naye moja. Na hii
akiwa amepiga, amevaa short, amekutumia wewe. Hakuwa ametuma kwa group, alikuwa ametuma kwako wewe.
hapana, hiyo hapana, hiyo kati ilikuwa wakati wa casting.
Si pia wewe umemtumia kifua, mlikuwa mnataka kuonyeshana nini?
Hapana, hicho kifua si changu, hicho kifua si changu, nakwambia.
Si chako. Angalia hapa, angalia hapa, hii kifua ndo ya nani?
Hicho kifua ni cha John.
Unataka nitukutoe hizi nguo uone kifua?
Hapa hicho kifua si changu, hicho kifua ni cha John. Hata mwenyewe unajua.
Ni chako. Mi wataka kufanya mimi sikujui, wataka kufanya mimi sikujui,
Ah.
Tafadhali isiwe kama mnakosana kitu kidogo.
tumekaa na wewe miaka 3.
Unajua ni kusolve, unajua ikifika sehemu mambo kama hayo inafaa mpigie Grace mmuulizie mbona hivyo, unaelewa? Unajua kuna njia mingi sana za kunini.
Ya basi ampigie, amwambie mwenyewe kweli, ampigie.
Lakini sasa unajua pia unamtumia kifua bro, hiyo kitu inauma.
Sio kwamba hicho kifua si changu, mimi nakwambia kweli. Hicho kifua si changu, mimi nakwambia kweli. Mweka ndio hivyo, kama kweli anashuku mwenyewe ampigie simu.
Angalia hii birthmark ako nayo hapa, hapa, hii hapa ako nayo, unaiona? Unaiona hii hapa, hii hapa ako nayo.
Sasa siwezi jua maana hajatoa nguo.
Sasa yote ya nini?
Mi mwenyewe ndo najua, si mi nakujua, tumekaa na wewe
Haya sasa yote ya nini sasa?
Lakini sasa unajua ndio nawaambia isije kawa ni chanzo ya kukosana, unajua. So nyinyi ni wapenzi na by the way mmekaa for how long kwenye mahusiano yenu?
3 years ya kuoana, miaka 2 kujuana.
So in short mko kwenye mahusiano 5 years.
Yeah.
Sasa hiki kitu kidogo ndio kinafanya
Ndio hivyo hata mimi namuuliza, ndio hivyo hata namuuliza kitu kidogo tu hivi.
Sikatai kitu kidogo, sikatai.
hiyo ni kitu ambacho inafaa msolve bwana. Tafadhali kwa heshima zenu.
Ni kweli unavyosema ni kidogo. Lakini sasa inakuwaje hadi anakuja kunishika mashati mbele ya watu, unajua na mimi ni mpenzi wake.
Umenikasirisha.
Hata kama ni hasira, vitu zingine ni kuchukulia simple tu.
Ona kidogo sasa tu.
Ungeniambia ukweli hapa, tukichukua hii simu ungeniambia hapa kuna namba ya Grace alikuwa ametutumia akiwa na short akiwa nini nini.
Lakini si unajua watu ongea na Grace.
Ananiambia niende na si kuenda.
Si unajua watu hapana. Ufai hivyo, ufai hivyo,
Ungesema ukweli.
Okay, tafadhali ngoja ni cut this hii nini short maze.
ufai hivyo.
Unajua pia isiwe mnakorofishana sana pia. Unaona kuna watu ambao wanawaangalia nini na hapa haifai, haimfanyi poa. So nastaki muende hapo mpigane, lakini mimi kitu ambacho nawaomba tafadhali, hii kitu ishie hapa na muombane msamaha na kila kitu kiwe shwari, sawa? Usiwe unakasirika sana. Najua mna roho kidogo, lakini wewe yako inazidi bwana. Hata kama umekosewa we.
Sema venye unataka. Watakaje? Utamuoa huyo Grace? Will you marry her?
Mimi kikweli mimi nakwambia babe. Yes, kweli mtu ukosea. Lakini kuna kweli makosa ambayo kweli ya Mazito, lakini kama swala kama hili ni swala ambalo
Bro, unajua tatizo yako ni ukubali kuwa umekosea bro. Unajua chochote mimi niliwaambia kama uko na makosa nafaa ukubali ndo kila kitu kiwe shwari. So unajua ukikataa bado hata kabisa umetumiwa kama kifua kimetumwa nini. So unaona ufanye poa.
Yes, hata kama kweli ni makosa, yeye mwenyewe anajua kwamba tunaongea na Grace na anajua huyu Grace tabia zake mwenyewe anazijua tu. Grace ni mtu wa kufuata fuata masuala yote, lakini mwenyewe anajua mimi siko cool. Hata kile kifua si changu.
Lakini mbona Edi unamtumia, mbona anakutumia yeye basi hiyo nini hizo short akiwa amevaa beauty short nini?
Unaona hizo shoti bro, ilikuwa wakati tunafanya casting. Unajua sisi watu wa filamu tunafanya casting. So mtu anakutumia nguo kulingana kama anaweza vaa hivyo kwenye filamu, lakini si masuala mengine ambayo anafikiria hivyo.
Lakini sasa sinaona mnatumiana alafu mnakuwa kama mnapendana wapenzi.
Lakini si mapenzi, kwa sababu ni mtu rafiki, unamweka tu emoji ya love kuonyesha kwamba una appreciate kitu amefanya, kwa sababu kitu kizuri amefanya hivyo, kwa una appreciate kwamba kitu amefanya, lakini hamna mambo mengine.
Tatizo lako bro, naona kama ukubali makosa yako na haifai unajua.
Mimi ni sawa, mimi nimekubali kwamba ni makosa, si nimeongea na Grace, lakini yako anajua, lakini haikufikia hivyo hadi anishike mashati mbele ya watu na vile vile kukuja juu hivyo na kitu ambacho anajua tungezungumza mapema.
Si unajua mapenzi yanauma bro. So mi sioni tatizo lake ya kuja juu sana, lakini uzuri wake si unaona ametulia. Dada, tafadhali naomba hii kitu isije kawa kama mnakosania ni jambo fulani ndogo kama hili alafu miaka 5 unajua kwenye mahusiano unaelewa.
Ndio naelewa.
Ni mengi sana, isiwe kama lakini mbona bado kama unanuna?
Hapana, niko sawa.
Ah, lakini tatizo huyu amenuna sana, lakini si mbaya pia bro. Naomba tu niwaache kidogo, lakini pia isije kawa kama unamkosea kila wakati unaelewa. Naona una mpenzi mzuri, so isije kawa unamkosea kosea kila wakati.
Ya, na mzuri na ni kweli mimi nampenda hata mwenyewe anajua, lakini ya masuala tu ya kibinadamu kidogo makosa makosa kwa unapata, lakini vyema pia sengine pia kuelewana.
Sinaona ushaanza kuja vizuri, unajua kukosea kuko, lakini kuomba msamaha ndio muhimu zaidi.
Ndio kweli mimi sasa namuomba msamaha kama kweli anaona kweli nimemkosea, lakini kama masuala kama hayo ni vyema kidogo atafute njia ya kurekebisha kuliko kuvuruga vuruga hivyo alivyofanya. Sikupenda.
Si unajua roho inauma.
Ya, ni kweli, lakini ni sawa, mimi nitamsamehe na tuendelee na ule mpango.
Sasa nani, wewe ndio unamsamehe ama yeye anakusamehe?
Basi mimi namuomba anisamehe kwa sababu anahisi mimi ndio nimemkosea, anahisi anisamehe.
Itakuwa afadhali zaidi umsamehe, sio?
Ni sawa, tamsamehe.
Itakuwa afadhali zaidi umsamehe. Unajua usije ukasema eti unamsamehe lakini ndani unaumwa.
Ni sawa, tamsamehe.
Sawa, itakuwa afadhali.
Ila aniahidi kuwa haitarudia tena. Haitajirudia.
Ya, haitarudia tena. Ya.